Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na hii ni sehemu ya 23. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu. Tunazungumzia juu ya gereza la wale ambao walikosa upendo wa kindugu. Tunaishi mwishoni mwa nyakati na kanisa lazima lijiandae kukabiliana na huzuni na msiba wote ulio njiani. Njia pekee ambayo kanisa linaweza kujiandaa ni kubeba tunda la Roho. Sikiliza kwa makini juu ya kile ninachokwenda kukisema. Njia pekee ambayo kanisa linaweza kujiandaa mbele ya vidonda ambavyo viko karibu kuwapata watu wa ulimwengu ni kubeba tunda la Roho. Ni shukurani kwa tunda la Roho kwamba tunashinda nguvu mwisho wa nyakati. Ninazungumza juu ya vitu ambavyo Bwana aliniambia. Mtu fulani alinipigia simu kutoka nje ya nchi, akaniambia, "Ndugu Aston Adam Mbaya, ushuhuda wako unanisumbua. Hatujui unapata wapi maelekezo haya yote. Vitu hivi siamini kabisa katika mambo haya yote." Nikasema, usifadhaike, kwa maana wewe si mshiriki wa zizi langu la kondoo. Nashuhudia tu kwa ajili ya wokovu wa roho ambazo Bwana amenipa sasa hivi katika kanisa la hapa Kongo na wale wanaotazama kote ulimwenguni. Bwana akasema, kondoo wangu husikia sauti yangu na kunifuata. Kuna roho ambazo zimepangwa kubadilishwa na kuokolewa. Shukurani kwa huduma yangu na ushuhuda wangu. Mioyo ambayo imekusudiwa kwangu, ambayo Bwana alikuwa ameiandaa kwa ajili yangu, itasikia sauti yangu. Sipendezwi na watu ambao wanakataa kuamini, kwa sababu sikutumwa kwao. Baada ya kutoka kwenye gereza la roho ambazo zilitoa ahadi na kushindwa kutimiza ahadi zao, roho yangu ilifadhaika. Bwana alisema, tunapaswa kutembelea vyumba zaidi vya kuzimu, kwa kuwa kuna roho ambazo zitaokolewa kwa sababu ya ripoti hii. Bwana aliniambia, utaambia bibi harusi ajiandae, kwa kuwa wakati umeenda sana. Nipo mlangoni na hivi karibuni nitajifunua kwa bi harusi. Ni wale tu wanaojiandaa kuangalia na kuomba ndio ambao watakutana na utukufu wangu. Nilikuwa na huzuni kumtazama Bwana mahali hapa ambapo mayowe ya kutobolewa ya roho zilizolaaniwa yalikuwa yakitoka pande zote. Niliendelea kusikia kilio cha sauti ya roho zilizopotea ambazo hazikuniacha sawa na mwanzo. Nilikuwa tofauti. Tulipokuwa tunahamia kwenye chumba kingine, Bwana alisema, unajua wengi hawatauona uso wangu kwa sababu hawakujifunza kupenda jirani zao. Ninawapenda ninyi watu wangu, lakini lazima mpendane kama vile ninawapenda ninyi. Njia pekee ambayo unaweza kuthibitisha kuwa wewe ni wangu kweli ni kwa kumpenda jirani yako. Ikiwa wewe ni mbaya kwa jirani yako, hautauona uso wangu na ufalme wangu kamwe. Ndugu yangu, ikiwa sina mapenzi na wewe, sitauona ufalme wa mbinguni. Bwana alisema, mtu atawajibika na hukumu yake. Uelekeo ambao tulikuwa tukisonga mahali hapa ulikuwa unaongoza kwa lango kubwa kama jiji la kale la Agano la Kale. Lango la kale lilikuwa na kutu na la zamani. Haraka nikagundua kuwa kulikuwa na mchoro wa moyo wa mwanadamu katikati ya lango hili la zamani lenye kutu. Mahali hapa palikuwa na giza na lango hili linaonekana kuwa na joto kali. Niligundua kuwa moyo wa mwanadamu uliokuwa umechorwa kwenye lango hili la kale ulikuwa mweusi kweli kweli. Hii ilikuwa kuonyesha moyo wa roho zilizokuwa zimekwama kwenye chumba hiki cha kuzimu. Linda sana moyo wako, kwani huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Methali 4:23. Na nikaona kwenye lango hili la zamani orodha ya makosa yaliyofanywa na roho zilizoanguka katika chumba hiki cha kuzimu. Bwana alininyooshea kidole ili kunionyesha maandishi yote kwenye lango la zamani. Nilishangaa kugundua kwamba maandishi hayo yalikuwa katika Kiaramu, lugha ya duniani. Yesu alisema, usishangae kwa kuwa lugha zote zimeundwa na Baba yangu. Niliona kuwa niliweza kusoma lugha hii ingawa sina ujuzi wa lugha hii. Ufahamu wangu wa zaidi ya kaburi ulikuwa wa hali ya juu na uliokamilika. Roho zilizolaaniwa ndani ya kizuizi hicho zilikuwa roho ambazo zimefanya uhalifu ulioandikwa kwenye lango. Niliendelea kusikia mayowe ya roho ambazo zilikuwa kwenye mateso ndani ya zizi hilo. Uhalifu wa kwanza na kosa kwenye orodha hiyo ni roho ambazo zilijihesabia haki, kujiona kwamba wana haki kuliko wengine. Mpendwa, wewe sio mtakatifu zaidi na mwenye haki kuliko watu unaowahukumu kwa dharau. Mtazamo huu ni dhambi. Wewe si mkamilifu zaidi ya yule kaka uliyemdharau. Kosa la pili kwenye orodha hii ni ndugu ambao walishindwa kuwashika mkono ndugu wenzao. Walikuwa wakifumba macho yao kwa umaskini, hali duni na udhaifu wa wengine, na walikuwa na macho yao yaliyojiangalia kipekee, wakipuuza watu kwa makusudi, ikiwa kwamba wangeweza kuwasaidia. Lazima tujifunze kusaidiana katika kubebeana mizigo ya ndugu zetu wa kike na wa kiume. Kuna ndugu wanaoweka pesa benki wakiongezea akiba, wakiwapuuza majirani zao ambao wana mahitaji ya msingi. Wengi wanashindwa kutambua wanapaswa kubeba mizigo ya watu wengine. Wagalatia 6:2 inasema, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Uhalifu uliofuata ulikuwa ni roho ambazo hazikuweza kuvumilia ustawi, ukuzwaji na mafanikio ya wengine. Daima wana uchungu na wanasumbuliwa mioyoni mwao wakati mtu anapotoboa na kupandishwa cheo. Wakati wowote dada au kaka anapovaa vazi zuri, huwa wanadharau na kusema ni nzuri lakini haipendezi. Wanazungumza vibaya wakati kila kitu kizuri kinapotokea kwa ndugu. Wakati watu wanapofanikiwa karibu yao, wanakuwa hasi. Lazima tujifunze kufurahi na wale wanaofurahi na kushiriki furaha ya ndugu badala ya kuwa na huzuni kwa sababu ya mafanikio yao. Warumi 12:15 inasema, furahini pamoja na wale wanaofurahi na kulia na wale wanaolia. Uhalifu uliofuata kwenye mlango huu wa zamani ni watu ambao wanafurahia chuki, uhasama na uovu mioyoni mwao. Walikuwa pia wale ambao hawajali ndugu na wale wasiosema ukweli, ingawa walikuwa wakishuhudia uovu mbele yao Walishindwa kusema wakati uovu unatawala. Mambo ya Walawi 19:17 inasema, usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Mwisho wa kunukuu. Katika orodha hii kulikuwa na wale ambao wanakataa kuambiwa ukweli, wale ambao hawakuweza kuhimili ukweli. Walikuwepo pia ndugu ambao wanataka mabaya kwa ajili ya jirani zao. Walifurahi wakati uovu ulipowapata ndugu zao na jirani zao. Wanasema Bwana amewaadhibu. Mithali 24:17 hadi 18 inasema, usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usifurahi anapojikwaa. Mpendwa wangu, hatupaswi kamwe kuwatakia mabaya ndugu na jirani zetu. Badala ya kutamani mabaya na kulaani wale wanaotukosea, lazima tuwasamehe. Walakini tunaendelea kusema Mungu atawaadhibu kwa sababu tunawatakia mabaya. Ikiwa mwana wa mtu amekubali mateso na kukataliwa, ilikuwaje wanafunzi wake wasingekubali mateso? Mpendwa wangu, hatupaswi kuwatakia watu mabaya kwa sababu wanatukataa. Katika vyumba hivi pia walikuwepo wale ambao hawapendi tena wenzi wao wa ndoa, ingawa wanaendelea kuishi pamoja. Katika ndoa nyingi mapenzi yamekauka na kilichobaki ni utaratibu tu wa makubaliano. Hao ndio waliowachukia watu kwa kisingizio fulani. Walikuwepo pia wale ambao wameacha kufanya mema kwa sababu ya matendo na unyanyasaji walioupata kutoka kwa watu. Katika chumba hiki kulikuwa na wale wanaopenda watu kwa sababu ya faida na riba. Walikuwepo pia roho zinazopenda tu watu wa rangi zao, aina zao na makabila yao. Baada ya kusoma orodha ya dhambi ambazo ziliongoza roho hapa, mwishowe tuliingia kwenye chumba hiki kupitia lango la zamani. Niliona kwamba kulikuwa na mvua ya moto ikinyesha katika mazingira haya. Picha hii haikuvumilika mahali hapa kwa sababu hakikuwa kitu cha kawaida. Ilikuwa ya kutisha, kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Mahali hapo palikuwa na msitu uliokuwa ukiwaka moto. Nilianza kusikia harufu ya nyama iliyokuwa ikiungua, na nikaona watu wakiwaka kama makaa ya mawe katika moto. Mapepo walikuwa wakijipanga pamoja na roho hizi. Kisha tulihamia juu ya mlipuko wa lava. Mwishowe tulikutana uso kwa uso na roho iliyokuwa ndani ya seli yake ikipata mateso yasiyovumilika. Hata wakati moto wa seli yake ulipokuwa ukipanda, alikuwa akijutia na alikuwa akijiambia mwenyewe, kwa nini nilimchukia hadi kufikia hatua ya kumzuru? Bwana akaniambia, upendo ni wa kwanza na zaidi ya yote kuwapenda wale wanaokukosea. Bwana alipozungumza na yule mtu, nilimtazama wakati ule ambapo kichwa chake kiliinuliwa kuelekea kwetu, na tukasimama juu ya chumba chake. Alisema, Bwana, ninafurahi kukuona mahali hapa. Najua kwamba umekuja kuniweka huru kutoka mahali hapa. Bwana, unajua kwamba nimevumilia na kuwastahi wale ambao walinikwaza sana, na nilikuwa nimechoka kusamehe kitu kile kile ambacho yule kaka aliendelea kunikwaza. Licha ya uvumilivu wangu, niliamua kushughulika naye. Nilianza kuwa na uchungu. Bwana alisema, unapokuwa na moyo mzuri, matendo yote unayotendewa, moyo wako utakuwa wa kudumu. Nilimuuliza Bwana, amefanya nini kuanguka hapa? Bwana alisema, alikuwa amechumbiwa, lakini rafiki yake alikuwa akimpaka mchumba wake kila wakati. Mchumba wake alikuwa akimkemea kwa sababu ya mambo aliyokuwa akiyasikia kutoka kwa rafiki yake.
Kwa kuwa rafiki yake aliendelea kumsemea na kumpaka, alielekea kwenye kupoteza mara mbili mfululizo kwa sababu ya kumchongea rafiki yake. Alipopata mchumba wa tatu, rafiki yake alitaka kuhujumu uchumba wao. Huu ndio wakati alipokasirika. Aliendelea kudai kwamba rafiki yake aache uchongezi wake. Alivunja urafiki wao ili asiharibu uchumba na mchumba wake. Alifanya hivyo kuzuia upakaji wa kashfa alizopata kutoka kwake. Alichapisha picha ya rafiki yake kwenye mitandao ya kijamii ili kuvunja urafiki wao. Hii ni kwa sababu alikuwa amechoka kusamehe makosa ya rafiki yake. Tunaposamehe lazima tuvumilie majeraha. Upendo ni kuzika vidonda. Unaposema kitu kwa mtu na akichukulie vibaya ama kukitafsiri vinginevyo, lazima uvumilie. Tulipokwenda kwenye seli iliyofuata, niliona roho iliyolaaniwa ndani ya seli ya chuma ambayo ilikuwa kama ngome. Kifua chake kilikuwa kimebonyea. Niliona vivuli vilivyomzunguka na walikuwa wakimtoboa kifuani. Walikuwa wakisema mmoja baada ya mwingine, nilikwambia hiki na kile, lakini hukusikiliza. Tulikukataza na kukuambia usifanye, lakini ukaendelea kufanya hivyo. Wakati roho hii ilipomwona Bwana Yesu Kristo, ilisema, Mwalimu, kiondoe hapa kifua changu, kwa maana siwezi kuvumilia. Yesu alisema, wakati ulikuwa hai hukuwapenda kabisa watu ambao walikuwa wanakuambia ukweli. Je, umewafukuza watu wangapi kutoka kwa maisha yako kwa sababu walikuambia ukweli? Wakati wowote ulipokosea na watu wakikukemea, mara unakasirika dhidi yao. Wakati watu wanakuambia kuwa unafanya vibaya, uliwaita adui zako. Unafikiri wale ambao ni marafiki wako ndio wanaokuficha ukweli? Lakini urafiki unamaanisha kuambiana ukweli. Wakati rafiki yako alishindwa kukuambia ukweli, yeye sio rafiki yako. Watu wengi wanapenda marafiki wao kuishi nao kwa uongo na unafiki. Anayekupenda anapaswa kukuambia ukweli. Wakati rafiki yako anakaa kimya wakati unafanya vibaya, akisema niliona kule kile unachofanya kilikuwa kibaya, lakini sikupenda kusema, yeye sio rafiki. Anayekupenda ndiye anayekuambia ukweli wakati uko kwenye njia mbaya, hata ikiwa hautapenda. Lakini roho hii ilikuwa ikiwachukia watu ambao walikuwa wakimwambia ukweli. Alifikiri alikuwa sawa kila wakati. Mpendwa, mara nyingi watu wanaotutazama ndio wanaotujua. Wanapotoa maoni juu yetu wanaweza kuwa sahihi. Usijione wewe mwenyewe siku zote uko sawa machoni pako mwenyewe. Mtu huyu alianguka motoni kwa sababu hakuweza kuvumilia kukemewa. Yesu akamwambia, uliwakataa wale waliotaka kukurejesha kwenye njia iliyo sawa. Dhambi hupatikana moyoni mwako, imechelewa sana kwako. Nilikuwa nikimwangalia mtu huyu na Bwana. Nikasema, Bwana, amefanya nini? Bwana alisema, alikuwa akiwakemea wale ambao walijaribu kumshauri na kumrudisha kwenye njia sahihi. Wakati wowote mtu anapomwambia kwamba alikuwa amekosea, alikuwa akimkasirikia mtu huyo. Bwana akasema, kivuli unachokiona kinamzunguka na kutoboa kifua chake ni wale ambao walikuwa wakimshauri wakati alikuwa hai duniani, ambao alikuwa akiwafukuzia mbali katika maisha yake. Mtu akikwambia ukweli juu ya uhalisia, maneno ambayo anakuambia tayari ni hukumu dhidi yako. Mtu anapokuambia kuwa umekosea na kwamba kile unachokifanya ni kibaya, unapokataa ukweli huu kwa sababu ya moyo wako, elewa maneno haya ya lawama na kukemea ambayo unayakataa yenyewe ni hukumu dhidi yako. Na hizi lawama na makalipio unazozikataa zitaonekana siku ya hukumu ili kukuhukumu mbele za Mungu. Kwa hivyo fikiria wakati mtu anapokuambia kitu. Kisha tukaona roho iliyokuwa imefungwa ndani ya seli yake. Niligundua kuwa hakuwa na mapenzi toka moyoni mwake kwa baba yake, kwani baba yake hakutambua mafanikio yake. Baba huyo alikuwa mkali, lakini wa hali ya chini. Alikuwa na matendo mabaya sana kiasi kwamba watoto wake hawangeweza kumvumilia tena. Lakini huyu alikuwa amejenga chuki moyoni mwake kwa baba yake kwa sababu alikuwa akimnyanyasa mama yake. Alimfumania baba yake, akimsaliti mama yake. Mtu huyu alikuwa na chuki kubwa moyoni dhidi ya baba yake, na alipokufa alianguka hapa. Nilimwona mwanamke mahali hapa. Alikuwa ameolewa na alikuwa akimtendea vibaya mumewe. Kwa sababu ya tabia yake, mumewe hakuweza kumvumilia tena. Alijaribu kumshauri lakini ilikuwa bure. Siku moja mumewe alimwalika rafiki yake na dada yake mkubwa kuambia kile kinachotokea katika nyumba yao ya ndoa, akitumaini kwamba wangeweza kumshauri na atawasikiliza. Lakini watu hawa walipoondoka, mwanadada huyu alimkasirikia mumewe na kusema, "Kwa nini umewaita watu hawa hapa? Uliwaambia kila siri iliyotokea nyumbani kwetu. Tungeweza kuyamaliza haya wenyewe." Kuanzia siku hiyo na kuendelea, alikuwa na hasira moyoni mwake dhidi ya mumewe na hakuwahi kutubu kutoka kwenye mtazamo huo. Alikuwa bado yuko nyumbani kwake kwenye ndoa, lakini mapenzi yalikuwa yamepotea kama ilivyo katika nyumba nyingi. Bwana alisema, unapopoteza upendo kwa mwenzi wako wa ndoa, hii tayari ni hukumu, kwa maana imeandikwa, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Zaidi sana mume wako. Upendo hauwezi kubadilishwa. Kuna upendo unaonyesha Mungu na kuna upendo unamuonyesha mumeo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20 inasema, mtu akisema nampenda Mungu na anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana yeye asiyempenda ndugu yake ambaye anamwona, anawezaje kumpenda Mungu ambaye hajamwona? Lakini pia Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi 24 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Lakini pia ukiendelea mstari wa 25 hadi 33 inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Mwisho wa kunukuu. Tutaishia hapo kwa leo. Tafadhali sana usikose mwendelezo. Ushuhuda huu bado haujaisha, utaendelea. Tafadhali usikose katika sehemu ifuatayo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyeonyeshwa na Bwana Yesu vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Nami msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri.
Lakini kumbuka kwamba mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Na tafadhali unapotupata YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kupata shuhuda zote pindi tutakapoweka. Lakini pia unapopata ushuhuda wowote kutoka kwetu, hakikisha unausambaza kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Hakika utabarikiwa. Lakini kama una maswali yatokanayo na ushuhuda huu, maoni ama mapendekezo, tafadhali wasiliana nasi. Kama pia unahitaji msaada wa kiroho, tafadhali tuwasiliane. Lakini kama umependa kazi zetu, tafadhali tuwezeshe. Changia sadaka yako ili utuwezeshe kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda. Tumia namba hizi ili kuwasiliana nasi ama kutuchangia. Namba ni 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Kiunganishi yani country code ni kujumulisha 255, yani plus 255 Tanzania.